Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi katika hadhara hii ya kilele cha maadhimisho ya miaka 10 katika uongozi wake, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Bwana Abdullah Hamisi Ulega, Waziri wa Ujenzi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, nichukue fursa hii kuweza kuwatambulisha wageni ambao wamealikwa kuhudhuria katika hadhara hii. Tunao viongozi wa BAKWATA ngazi ya taifa wakiongozwa na Sheikh Hamis Said Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Tunaye Alhaj Nuh Jabir Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA. Tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Pia tunaye mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambapo makao makuu ya BAKWATA ipo, ndugu yetu Saidi Mtambule. Wapo pia wajumbe wa Baraza la Ulama wakiongozwa na Sheikh Ali Khamis Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu. Yuko Sheikh Hassan Said Chizenga ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Yuko Sheikh Musa bin Hemed ambaye pia ni naibu katibu Baraza la Ulama. Tunaye Sheikh Hamid Masud Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, na tunaye pia mzee wetu Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogore. Aidha pia na viongozi wa Baraza la Wadhamini wakiongozwa na Sheikh Abubakar Khalid Haji ambaye pia ni mshauri wako Mheshimiwa Mufti. Tunaye Sheikh Kasim Jaizan, tunaye mzee wetu Makata Mbukuzi. Pia tunao washauri wako Mheshimiwa, akiwepo Sheikh Shaban bin Jumaa, ni shekhe wa mkoa wa Arusha na pia ni mshauri wa Baraza la Ulama. Tunaye Alhaji Omar Ramia, mshauri wako wa kanda ya Pwani. Pia tunaye Sheikh Salum Londa ambaye pia ni mshauri wako. Pia tunaye mgeni maalum, mgeni wetu kutoka, yeye ni Managing Director wa Amana Bank, Bwana Abubakar, nimepewa jina moja tu. Aidha pia wako viongozi mbalimbali waandamizi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, yuko Sheikh Mohamed Consul, naibu kadhi mkuu, Ustaz Mwenda Saidi Mwenda, naibu katibu mkuu utawala, yuko Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jaimat. Wako wazee wetu pia Sheikh Abdu Mwanandege, huyo ametokea Kiaka na ni katika waanzilishi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tunaye mzee wetu Sheikh Mohamed Mtulia ambaye pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tunaye mzee wetu Salum Matimbwa, naye pia aliwahi kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA Taifa. Pia tunaye mzee wetu Sheikh Said Abri ambaye pia ni mkuu wa mkoa, Sheikh mkuu wa mkoa, Sheikh wa mkoa wa Iringa. Pia tunaye mzee wetu Ali Zubeir Ngoda, huyu ni shekhe wa wilaya Tafu ya Korogwe. Pia tunaye mzee wetu Alhaj Athumani Janguo. Pia Mheshimiwa Mufti, tunao mashehe takriban wa mikoa 20 wakiongozwa na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaomba waridhie, kutokana na muda hatutaweza kuwataja kila mmoja kwa jina lake. Pia tunao mashehe wa wilaya 17, tunao wajumbe halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa, Tunao makadhi wa mikoa na wilaya. Tunaye mkurugenzi wa kituo cha utamaduni wa Iran Dr. Maarif. Tuna kwa upande wa kina mama, tuna mama yetu Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, Mama Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Hajat Zahra na mama zetu wake wa Mheshimiwa Mufti pia tumejumuika nao katika hadhara hii. Pia tunayo kamati ya maandalizi wakiongozwa na mwenyekiti wa JUVIKIBA Alhaji Muharram Pembe. Pia tunao viongozi mbalimbali wa JUAKITA na JUVIKIBA. Tunaomba pia tunao viongozi mbalimbali wa dini na serikali, vyama vya siasa na wapendwa wetu ambao wamehudhuria katika hadhara hii, bila kuwasahau waandishi wa habari. Tunaomba. Tunaye pia Salum Sijan ambaye amemwakilisha Ismail Daudi, mshauri wa Mufti. Kwa utambulishi huu tunaomba mtuwie radhi, naomba mpokee kuwa wote mmetambuliwa na Mheshimiwa Mufti anawapenda na anawathamini sana. Asanteni sana.